Uzushi ni jambo zuri sana, sio jambo baya, ila ubaya wake ni mmoja tu, limekosa utaratibu wa Mtume. Ukaamua mimi naswali rakaa 100 usiku leo, kisomo changu rakaa 100, ni swala au si swala? Na utataja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utataja pale dhikri, si ndio? Lakini unasema haikubaliki. Kwa nini? Sio mafunzo ya Mtume. Na ibada hiyo hujapata thawabu. Pamoja kwa umeswali hujapata thawabu. Na kusikwane kuna mtu kaswali na Mtume akamkatalia. Kaja pale akaripua ripua kule pe Mtume anamwangalia tu. Akadua salamu alaykum wa alaykum salam. Tumemwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Nenda ukaswali hujaswali. Ina maana kaswali anavyotaka yeye, sio kwa mafunzo ya Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya 18 katika surati Ibrahim. Yaqulu al-Haqq subhanahu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Mathalu alladhina kafaru birabbihim, mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dhalalul ba'id. Mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru. Mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru, yani waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokataa maamrisho ya Allah. A'maluhum, amali zao zile zinazoonekana nzuri, ambazo kama anazifanya mtu mwingine asiyekuwa kafiri huwa akapata thawabu nyingi. A'maluhum, amali zao zile zinazoonekana nzuri, kwa sababu hana maana kwamba kafiri afanya amali nzuri, anafanya nzuri. Wako wanaosaidia mayatima, wako wanasaidia wanyonge, wako wanasaidia katika sekta mbalimbali, mambo mazuri. Kama siku za nyuma alikuja mwanafunzi mmoja kule kwetu, kaletwa na mtu ambaye si Muislamu, kaja naye kabisa, wakati bado tuko mjini hapa Duga Mwembeni. Bwana huyu nimekuja naye mimi sio Muislamu, lakini ukijana nimemuona ana hamu ya kusoma sana. Kapasi kashindwa gharama za kulipia ada, akasema mimi nitakasome dini. Kwa hiyo mimi nimemleta, nitamlipia mimi mpaka atakaposema basi. Anamsomesha dini ya Uislamu, naye sio Muislamu. Kwa hiyo ni amali njema. Na kweli kijana alisoma pale akamaliza mwaka 6, baadaye nadhani akaja madi Imam Shafi. Imam Shafi au Buraska, lakini baadaye pale hapa, lakini alikaa sana pale. Kwa hiyo hii ni amali njema amefanya, na anatarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa amali zao kama hizi, karamadin, ni kama vile majivu. Ishtaddat bihi rihu, yaliyopeperushwa kwa nguvu za upepo. Ishtaddat bihi rihu, yaliyopeperushwa kwa nguvu za upepo. Fi yaumin asif, katika siku yenye upepo mkali. Maana yake nini? La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawawezi kupata chochote katika vile walivyovifanya, vile wanavyovichuma, hawatapata chochote. Na sababu inayopelekea wasipate mafanikio ni kwamba kuna sharti za kukubaliwa amal. Amali njema ili ikubalike lazima itimize vigezo vitatu.
Kigezo cha kwanza awe yule mfanyaji ni Muislamu. Hiyo ndio kigezo namba moja, kama ilivyo katika aya nyingine, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasuli, hakuna kilichozuiliwa kukubaliwa amali zao au michango yao au vitendo vyao isipokuwa ni kwamba wao walimkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kama ilivyo katika aya nyingi nyingi tu, man amila salihan minkum min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote atakayefanya amali njema miongoni mwenu, awe mwanamume awe mwanamke, na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Kwa hiyo kigezo namba moja ni iman. Kama hana iman, na maana hiyo itakuwa yumo katika hasara. Ndio maana huko akasema, na siku ya kiyama amali zao zile Allah hatowalipa. Watatamani wapate malipo, lakini atawaambia malipo haya hamtapata kwa sababu mmekosea vigezo. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tukaziendea yale waliowafanya katika matendo, katika vitendo, wakaviona vizuri, tukavifanya kama vumbi lililotawanywa, kama hivi majivu yaliyotawanywa. Na ziko aya nyingi zinazozungumzia hapo, amaluhum biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisaba au kadhulumatin. Aya nyingi zungumzia kwamba sharti za kuto kukubaliwa amali zao kwanza ni kwa sababu ya kufuru. Ndio maana hawa wanapata hasara. Sharti ya pili ni ikhlas. Ikhlas ni kuifanya amali kwa ajili Allah, iwe nia yako na kusudio lako unaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, uifanye kwa ajili ya mtu. Na hiyo kinyume chake, ukiifanya bila ikhlas, kukosa ikhlas maana yake itaingia ria. Nafanya ili watu waone, ina maana tayari umeshaikosesha manufaa kwa kiama. Ukifika utaambiwa haya, mtafute yule ambaye ilikuwa ukimfanyia, yule ilikuwa ukimuonyesha, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Enyi mlioamini, msiharibu vitendo vyenu, amali zenu mnazozifanya kwa kusembulia na kwa kuudhi. Mkifanya hivyo mtakuwa kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, mtakuwa sawa na yule anayefanya amali zake kwa kuonyesha watu. Ile tendo la nyinyi kufanya funga simulia kwamba kumbe hamkufanya kwa ajili ya Mungu, mlifanya ilikuwa mshukuriwe, mfanye ilikuwa muabudiwe, mfanye ilikuwa watu wakuogopeni kwamba bwana kanisaidia wewe ni. Ina maana hukuwa na nia njema na Allah, na hukumkusudia Allah katika ile. Sasa yule anayefanya man, anayesembulia na anayefanya maudhi ni sawa na yule ambaye anayetoa mali yake kwa kuonyesha watu. Famathaluhu, mfano wa hawa wote wawili, anayetoa mali yake kwa kusembulia na kwa kuudhi, na huwa anayetoa mali yake kwa kuonyesha watu, au anayefanya amali yake yote kwa kuonyesha watu. Kamathali safwan, ni kama vile jiwe, alaihi turab, ambalo juu yake lina mchanga. Fa asabahu wabilun, ikalifika au ikalifikia jiwe hilo mvua kubwa. Fatarakahu salda, ikaliacha tupu, yani ule udongo wote ukalainika ukaondoka na maji, likawa jiwe limebakia tupu. Jibu lake, la yakdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kupata faida, malipo ya chochote katika wale waliowafanya.
Kwa nini hawakufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta birajulin yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama. Yu'ta birajulin yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama. Mtu huyu kaswali, kafunga, kafanya, kasomesha ilmu, kafanya mambo mengi ya khairi. Mtume asema fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, Allah akamtambulisha neema zake na yeye akazitambua. Qala fama amilta fiha, haya ulifanya nini? Nilikupa neema ya uhai, nilikupa neema ya afya, nilikupa elimu, nilikupa mali, umefanyia nini? Pengine alikuwa ni mujahid, asema qataltu fi sabilika hatta kutiltu, mimi nimeipigania dini yako mpaka nimekufa katika njia yako. Qala kadhabta walakin qatalta lian yuqala jari'un wa qad qil, wewe ni muongo, bali ulipigana ili uonekane ni shujaa, ulishaambiwa tayari, ushaambiwa. Kisha Allah anatoa amri, fasuhiba ila jahannam, anaburuzwa, anapelekwa katika moto na jisigida lake kama kaswalivyo. Kwa hiyo atakuja mtu ana kafanya kazi ya dawa, kafanya jitihada, ambe vipi na mimi mihadhara yangu ilikuwa watu wengi sawa. Lakini je, ilikuwa lengo lako nini? Ni watu wakujue? Lengo lako uambiwe ni shekhe? Lengo lako uambiwe ni mtaalam muhaddithu zaman, au ulitaka uambiwe ni doktor? Ulikuwa mimi nilifanya jambo kama nataka kumdanganya Mwenyezi Mungu, mwambia kadhabta, kwa sababu inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu mjuzi waliomo katika nyoyo, utamdanganya nini Mwenyezi Mungu? Wasirru qawlakum ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kwa hiyo anamwambia kadhabta, bal qara'ta bi an yuqala alimun wa qad qil, wewe ulisoma, ulisomesha ili uambiwe wewe ni mwanachuoni mkubwa, ulishaambiwa, ushasifiwa, uliambiwa sio mchezo bwana, okay, Sheikh fulani bwana, abu fulani, kuna kama huyo, tushaambiwa. Sasa hapa ni kwa sababu nini? Hukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika kikubwa sana angalia ikhlas. Lakini la tatu ni ile amali uifanye kwa mafunzo, kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isiwe na kurupuka unafanya unavyotaka, kwa sababu dini ina mwenyewe, dini mwenyewe ni Allah, na mtendaji wake mkuu wa dini hii ni mtume wake katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mtendaji wake, kamtuma, nenda kawaelekeze watu wangu, viumbe wangu, namna gani waweze kutengeneza ibada zao. Ndio maana anakuja mtume anatangaza, anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu zote, si ya hija tu, ibada zenu zote chukueni kutoka kwangu mimi, jifunzeni kutoka kwangu mimi. Na Allah anatoa reference, anasema laqad kana lakum fi man fi sheikh, laqad kana lakum fi rasulillah, haikuwa chakuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sema haikuwa chakuwa, yani siku zote iko hivyo kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kiigizo chema, aigwe mtume, sio aigwe shekhe, aigwe mtume, kwa sababu ndiye sababu ya wewe kuingia peponi na wewe ndiye sababu ya kwenda ingia motoni. Kama hukufuata mafunzo yake, ukimukhalifu shekhe, simepingana tu, wewe umesema hivi na amesema sasa. Lakini kwenye maneno ya mtume hakuna kuanguka chini, kwa sababu yeye ndiyo kazi yake. Wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, na tumekuteremsha wewe Mtume Muhammad Quran ili uwabainishe watu walioteremshiwa. Ndio maana unakuta vitu vingi yeye ndio kavitolea maelezo. Allah sema wa aqimu salata wa atu zakat warka'u ma'ar raki'in, nasimamisheni swala na toweni zaka na mrukuu pamoja na wenye kurukuu. Haya, waswali vipi? Watoaje zaka? Mtume sasa sema sikilizeni swala, swalini kama vile niangalieni mimi ninavyoswali, mwige. Na mwisho anawatwisha mzigo Wale aliokuwa nao pamoja nao katika mlima wa Arafa katika hija yake ya muagano, ambia jamani nimefikisha, jamani nimefikisha. Wakasema umefikisha, Allahumma shahid. Kisha sema falyuballighi shahid minkumul ghaib, na afikisha aliyehudhuria hapa kumfikisha mwenziwe ambaye hayupo. Maana maswahaba nyinyi mko mbele, mimi nitaondoka duniani, nyinyi sasa bebeni jukumu la kuwafikishia ujumbe wengine. Wakafanya kazi hiyo, wakaifungua miji, wakafikisha ujumbe, na ndio mpaka leo tunaendelea kwa ujumbe ule alioamrisha ufikishe. Balighu anni walau aya, alapo aya moja japo hadithi moja ifikishe kwa utaratibu. Kwa hivyo mafunzo ni ya mtume peke yake. Maana siku nasema shekhe kazi yao wao ni kunukuu tu bas. Qala Allah Ta'ala wa qala sallallahu alaihi wasallam. Katika kachumbari zake hapa kuna mubtada mahdhuf, hii atia yeye kachumbari za kuboresha boresha, lakini nyumba ni ile ile, atatia rangi nyeupe, kesho atatia rangi nyeusi, lakini jengo ni lile lile, mafunzo ni yale ya mtume. Akitoka nje akasema hapa tunapinga katika Uislamu, atumbembelezi mtu. Akenda wrong, namwambia shekhe hapa huko sawa, katika hili umekosea, naye lazima akubali kukosolewa. Kama kweli ni munsif, lazima akubali kukosolewa, lakini tu ujue njia ya kumkosea. Usisimame kwenye ukasema shekhe leo na mbomoa, angalia katika hoja yake hii tupo sana huyu shekhe. Sasa hiyo sasa unatafuta ugomvi, ila kusema shekhe kwenye hili umekosea kwa sababu moja kadha kadha, umejitahidi ukakosea. Man ijtahada fa akhta falahu ajrun wa man ijtahada fa asaba falahu ajran. Kwa hiyo alafu na wewe kwa hadithi hii iko hivi, kuna hadithi na si makosa, huwezi ukajua kila kitu, lazima kuna vingine vitakupita. Sasa kwamba shekhe alikusikia unasema kadha kadha, ujue kuna hadithi ya mtume inasema kadha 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 kadha, na wewe usianze kiminyano, basi sawa, kwa sababu ile ni dini na ni ujumbe na utakwenda ulizwa juu ya hilo. Kwa hiyo hawa watakuwa wamekosa malipo juu ya vitendo vyao vizuri, kwa sababu hawakuwa na ikhlas, hawakuwa Waislamu. Hata kama amekuwa na ikhlas, hata kama akafanya mutabaa, lakini kwa sababu si Muislamu amepata hasara. Kwa hiyo inapokana ikhlas inaingia kwenye shirkun asghar au shirk akbar, ni kosa ikhlas. Ikikosa mutabaa inageuka inakuwa bid'a. Uzushi ni jambo zuri sana, sio jambo baya, ila ubaya wake ni mmoja tu, limekosa utaratibu wa Mtume. Ukaamua mimi naswali rakaa 100 usiku leo, kisomo changu rakaa 100, ni swala au si swala? Na utataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, utataja pale dhikri, si ndio? Lakini unasema haikubaliki. Kwa nini? Sio mafunzo ya Mtume, na ibada hiyo hujapata thawabu. Pamoja kwa umeswali hujapata thawabu. Na kusikwane kuna mtu kaswali na Mtume akamkatalia, kaja pale akaripua ripua kule pe Mtume anamwangalia tu, akajua salamu alaykum wa alaykum salam. Tumemwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukaswali hujaswali. Ina maana kaswali anavyotaka yeye, sio kwa mafunzo ya Mtume. Jamaa akarudi hivyo hivyo mara tatu, akasema nifundishe. Akasema hapa ndipo nilipotaka. Haya, ukisimama katika swala simama sawa sawa, na halafu uende kwenye rukuu utulie, ndio ile tumanina, khushu', tumanina, utulivu, utulie. Ukitoka pale uende katika kisimamo utulie, sio unganishe kama unaendesha skani tu, Allahu Akbar. Ingawa tukiwaambia hivyo anakuja juu, oh, ndio, si haifai. Fuata utaratibu. Mtume anasema simama sawa sawa, soma suratul Fatiha ipasavyo. Na Mtume alikuwa akisoma aya moja moja, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, hivi anakwenda kwenye rukuu, alafu tulia, atafika anasema ma'atumaanina, na utulivu, urukui mpaka utulie vizuri, viungo vikae sawa sawa, kisha usimame katika itidal, Usimame sawa sawa, sio uunganishe tu, kwa sababu uko kwenye jambo ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiripue, una haraka. Utamwona mtu afanya haraka kisha ripua, labda yuko busy sana, akifika yenda cheza bao. Usiku wa Ramadhani enda cheza bao, enda cheza keram, au enda cheza karata, au ile taji ile pulling pale muda mwingi, na atakuwa na unyenyekevu pale, alengele tundu pale na utulivu, lakini kwenye sara kalipua lipua. Au akakae baraza kwenda kuanza mambo ya vurugu ya kusengenya na mambo mengine, au alete dhikri, maana ukiona kwa wakali alete dhikri ambazo sio ya Rabbi bil Mustafa, muda mwingi. Huu muda ungeumaliza kwenye kisomo, ingekuwa ni faida nzuri sana kwako. Mathalu alladhina kafaru birabbihim, mfano wa wale waliomkufuru Mola wao. A'maluhum, amali zao zile wanazoziona nzuri siku ya Kiyama, karamadin, ni kama vile majivu, ijtuthat bihi rihu, karamadin ishtaddat bihi rihu, ni kama vile majivu yaliyopeperushwa kwa nguvu ya upepo, fi yaumin asif, katika siku yenye upepo mkali. La yakdiruna mimma kasabu ala shay, hawawezi kupata chochote katika walivyovichuma, yani hawatopata manufaa, hawatopata malipo yote. Dhalika huwa dhalalu alba'id, huko huo ndio upotevu ulio mbali, ndiyo hasara kubwa ya kwamba mtu kafanya amali anatarajia akapate malipo siku ya Kiyama, alafu anakuja hapati chochote. Anakuwa ni sawa na yule ambaye kama yule adh-dham'an ma a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allah 'indahu fawafahu hisaba. Ni sawa na yule mtu ambaye mwenye kiukali anaona katika njia au barabara yenye tambarare, anaona kwa mbele kama maji yanapita, akiamini pale nitapata maji, kila akisogea mpaka ile sehemu na hakuti chochote, hakuta patupu. Ndiyo amali zao zinakuwa hivyo. Kwa hakika wapo katika hasara kubwa. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, je, hukuona ya kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa haki? Ewe msikilizaji, ewe mwanadamu, hukuona kwamba Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi kwa haki? Yaani ameziumba kwa sababu ya msingi, nao ni kuonyesha kwamba yeye ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, hatoshindwa kumfufua mwanadamu kwa mara nyingine. Kama angekuwa kuna jambo gumu, basi ingekuwa ni mbingu na ardhi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnas. Umbo la mbingu, kuumbwa kwa mbingu na ardhi, jambo hilo ni kubwa zaidi kuliko kuumba wanadamu, na hilo hala halikuwa na tabu yote kakuumba Mwenyezi Mungu. Walaqad khalaqna samawati wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub, tumeziumba mbingu na ardhi katika siku saa 6 na wala hatukupatwa na uchovu. Sasa mbingu na ardhi na tena kama vile mwanadamu anaona ni kigumu sana, lakini haikuwa chochote. Na itakuwaje kitu kigumu kwake? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haya, pana ugumu kwa wapi? Kwa hiyo Allah kaziumba mbingu na ardhi kwa sababu za msingi, hakuziumba kwa mchezo. Wama khalaqna as-samawati wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailu lilladhina kafaru minan nar. Hatukuziumba mbingu na ardhi kwa mchezo, tumeziumba kwa haki. In yasha yudhhibukum, kama akitaka atakuondosheni nyote ndani ya chini ya sekunde. Akitaka wote duniani waondoke, wanaondoka mara moja.
In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, na ataleta viumbe wengine wapya wasiokuwa nyinyi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na kama mkikengeuka basi Mwenyezi Mungu atabadilisha viumbe wengine wasiokuwa nyinyi, kisha wala hawatafanana nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, atawaleta watu wafanye mema akitaka hivyo. Kwa hivyo hakuna linalomshinda Allah. In yasha yudhhibukum, kama akitaka atakuondoshoni nyote. Wa yati bi khalqin jadid, na ataleta viumbe wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mwenyezi Mungu si gumu. Hakuna jambo linaitwa gumu kwa Allah, kwa sababu yeye jambo lolote akilitaka liwe linakuwa. Hakuna kitu kinaitwa usumbufu hana Allah subhanahu wa ta'ala. Haoni tabu wala hapati tabu katika kuumba viumbe. Wabarazu lillahi jamia, na watahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu wote. Wabarazu lillahi jamia, na watahudhuria kwa Mwenyezi Mungu wote, yani viumbe vyote vitahudhuria mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu. Hakuna kiumbe kitabaki. Na katumia neno barazu kwa sababu watafika wote kwenye uwanja ambao hamna chochote, uwanja mweupe. Na katumia fi'il madhi pamoja na kuwa ni jambo litatokea baadaye, kwanza dalalatan ala annahu haqiqa, kuonyesha kwamba ni uhakika jambo hilo litatokea. Kwa hiyo anaweza akatumia madhi lakini kwa maana ya mustakbal, kuonyesha kwamba jambo hili lipo wala kama lishatokea, kwamba halina mashaka. Wabarazu lillahi jamia, na watahudhuria wote mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu. Anasema Ibn Kathir, ay barazatil khalaiqu kulluha barruha wa fajiruha lillahi alwahidil qahhar, na watadhihiri au watahudhuria wote viumbe wema na wabaya mbele ya Mwenyezi Mungu aliye mmoja mwenye nguvu. Ai ijtama'u lahu fi barazin min al-ard, kwamba watakusanyika wote katika uwanja siku hiyo ya Kiyama. Na hii ni baada ya kutoka makaburini mwao, baada ya kupulizwa lile baragumu la tatu au la pili au la mwisho. Litakapopulizwa watu wote, wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Na litakapopuziwa baragumu, viumbe wote wakaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila rabbihim yansilun, wakatoka upesi upesi. Yani vile likipulizwa baragumu tu unarudi katika system yako kwa sekunde tayari, na unaelekea kule, na hakuna wa kusema wala kuuliza, na wote sauti zao zitakuwa chini, na sauti inayosikika ni michakato ya viatu ya miguu tu, kwa sababu hakuna kiatu konaini. Fala tasma'u illa hamsa, wal hams ay sautu arrijl. Watu wanatembea ile chwa, unaona watu wakiwa chwa chwa chwa. Labda mtauliza, man ba'athana min marqadina, nani alituamsha kwenye malalo yetu? Ima tau malaika au waumini, tuambia hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Hii ndio ile siku aliyoahidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, na mitume alisema kweli kuhusu hii. Twende. Ukifika unachukua nafasi yako pale, na kichwa chako kiko juu, kimya. Uwezo ukageuka kwa naangalia huku na huku, huna uwezo huo. Ukasema naangalia wenzangu ni huku nyuma kuna nani, upelepesa. Hakuna swala kupelepesa. Ukisimama pale kimya, kama vile wanajeshi walivyosimama mbele ya mkuu, watu wamekaa kimya pale, wamekauka kama namba moja.
Mwenyezi Mungu kama anavyosema, dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu wa dhalika yaumun mashhud, hiyo ndiyo siku watakayokusanyiwa watu, ndiyo siku itakayoshuhudiwa au itakayohudhuriwa na viumbe wote. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum, sema uambie wa mwanzo na wa mwisho watakusanywa kwa wakati maalumu uliowekwa, nao ni siku ya Kiyama. Faqala ad-du'afa, na watasema wale wanyonge ambao ni wafuasi, na hasa baada ya kuhukumiwa kwamba pale Allah atapitisha hukumu yake, na baada ya kupitishwa hukumu, kumalizika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakahukumiwa peponi kwenda peponi na wa motoni kwenda motoni. Litatoka zogo kwanza pale uwanjani la wale wabaya kwa wabaya, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoelezea sehemu nyingine kwamba yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl walau tara idhi adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim, na lau ungaliona, lau utaona wale madhalimu watakapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, wanarushiana maneno wao kwa wao. Yaqulu alladhina istud'ifu, wanasema wale wanyonge ambao wafuasi, laula an lilladhina istakbaru, kuambia wale wakubwa waliotakabbar, laula antum lakunna mu'minin, lau kama si nyinyi tungekuwa waumini, maana sisi tumeadhibiwa hapa, nyinyi ndio mliotuchochea tuifanye uovu. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, watasema wale wakubwa waliotakabbar kuwaambia wale wanyonge, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin, sisi ndio tuliokuzuieni. Anahnu sadadnakum anil huda, sisi je, sisi ndio tuliokuzuilieni na uongofu baada ya kukujieni, bali nyinyi wenyewe mlikuwa wabaya. Qala alladhina istud'ifu, watasema, waqala alladhina istud'ifu, na watasema wale wanyonge, lilladhina istakbaru, kuwaambia wale waliotakabbar, bal makru llaili wan nahar, ni vile vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'muruna an nakfura billah, pale mlipotuamirisha tumkufuru Mwenyezi Mungu, wanaj'ala lahu andada, na tumfanye Mwenyezi Mungu kwamba ana washirika. Wa asarru nadamata lamma ra'ul adhab, na wataficha majuto watakapoiona adhabu. Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, na tukatia pingu katika shingo za wale waliokufuru, na wataambiwa hal yujzauna illa ma kanu ya'malu, kwa hakika hawatalipa isipokuwa sawa na yale walikuwa wakiyafanya. Gogoro hili linatokea pale uwanjani, watu wanaminyana kabla hawajafika katika adhabu, na adhabu ishafika. Kwa hiyo tukio hili linalofuata ni kwamba watalizungumza wakiwa sasa washaingia motoni. Wabarazu lillahi jamia faqala ad-du'afa'u, na watasema wanyonge, lilladhina istakbaru, kuwaambia wale waliotakabbar ambao ni wakubwa wao, inna kunna lakum tabaa, hakika sisi tulikuwa tukikufuateni katika kila yale mnayotuamrisha, sisi tuko pamoja na ninyi. Fahal antum mughnuna anna, je, mnaweza kutuondolea japo kidogo, min adhabillahi min shay, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu chochote? Maana leo nyinyi kwa ndio wakubwa mmetusaidia. Je, katika hii adhabu ya Mwenyezi Mungu mtatufanyia kidogo mapunguzo ili kwa ule ukubwa wenu mjiongezee kama ambavyo ilikuwa mkituburuza kule duniani? Qalu law hadana Allahu lahadainakum, Watasema lau Mwenyezi Mungu angetuongoza na sisi tungekuongozeni, lakini tumepotea na sisi tumekupotezeni. Kwa hiyo hakuna swala la lawama tena. Sasa hata ukilaumu itasaidia nini hapa? Haitosaidia tena lawama, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe itakuwa wataambiana haya, na bali zaidi watashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Kullama dakhalat ummatu la'anat ukhtaha, kila umma unapoingia mle motoni utalaani mwenziwe. Hatta idha daraku fiha jamia, mpaka kishakusanyika mle katika moto wote. Qalat ukhrahum liulahum, watasema wa mwisho wao kuambia wa mwanzo wao. Wa mwanzo na wale wakubwa ndio watakaanza kuingia motoni, wale wadogo wa mwisho sasa wataambia rabbana haula yadhalluna faatim adhaba dhifa minan nar, Mola wetu mlezi, hawa ndio waliotupoteza mpaka tukawapa, wazidishie adhabu. Kama ya adhabu ni pamia hapa, mpe mara 10 yake huyu. Na wao watajitetea, na wao hawatajiacha hivi hivi. Waqalat ulahum liukhrahum, watasema nayo wale wa mwisho kuwaambia wale wa mwanzo, inna kullum fiha, sisi sote tumo humu ndani. Kisha Mwenyezi Mungu ataingilia kesi ile awamaliza kwamba likullin dhifu walakin la ta'lamun, wote kila mmoja na saizi yake ya adhabu, lakini nyinyi hamjui. Kwa hiyo sina haja, hamna haja kulalamika, kila mmoja kaadhibiwa kwa namna yake. Humo ni ndani ya Jahannam, wanalaumiana wao kwa wao. Adhana Allahu min dhalik. Qalu, watasema wale wakubwa, lau hadana Allah la hadainakum, lau Mwenyezi Mungu angelituongoza nasi tungekuongoza. Sawaun alaina ajazina, ni mamoja sisi kama tukipapatika, tukigwayagwaya, tukibabaika kwa hii adhabu, tukawa tunanung'unika. Am sabarna, au tukavumilia, ma lana min mahis, hatuna pa kukimbilia, tumeshaingia ndani, tutakwenda na wapi hapa? Hatuna njia. Nasema baadhi al-arifin kwamba watakapokuwa wamekwisha laumiana, watasema basi ishatokea, sasa tufanyeje? Wenzetu wamepata nafasi kwa Allah, wamekuwa peponi, walikuwa wakilia sana duniani, basi na sisi tulieni, tumlilieni Mwenyezi Mungu. Watalia yeye miaka, watasikilizwa. Watasema wenzetu walipata mafanikio kwa sababu walivumilia, tuvumilieni. Watavumilia uvumilivu ambayo haujatokea katika maisha ya mwanadamu. Waone kimya, ndipo aseme bana, hatukufaliwa na hili wala hili. Ndio aseme sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Tukibabaika, tukipapatika ni mamoja kwetu. Sawaun ala ni mamoja juu yetu. Ajazina, tukibabaika au tukipapatika, am sabarna, au tukavumilia, ma lana min mahis, hakuna pa kukimbilia hapa, sisi tutakuwa ndio tumefika, hamna njia ya kutokea. Kisha baada ya mgogoro ule mkubwa mkubwa, mgogoro umeanza nje ukaendelea ndani, mwisho ikawa hila zote zimekwisha. Akasema kijamani, kwani nukta ya gogoro ni nani hapa? Shetani. Shetani huyu alijitangazia ndio akasema, akatangaza mbele ya Mwenyezi Mungu kama tulivyoona katika vitabu vitakatifu, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Aliapa huyu kwamba mimi nitawapoteza, nitawapa matumaini ya uongo, nitawaamrisha wakate masikio ya wanyama, yani mambo ya ushirikina, nitawaamrisha wabadilishe umbile la Mwenyezi Mungu. Hawa sasa ni huyu jamaa nataka kweli kweli atafutwe, waseme Arabu tunamhitaji Ibilisi, kwa sababu wataanza kulalamika pale, ni Ibilisi, Ibilisi, shetani, shetani huyu.
Sheitani ambaye na Mwenyezi Mungu na kesi nyingine ya kujibu ndani ya moto. Watu wanalalamika, watu wanapiga makelele, wanasema wewe ndio nukta gogoro. Aseme ya Rabbi, naomba unikusanyie mara moja iwezekanavyo, ni dili nao. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kutakuwa na kijimimbari cha kishikaji motoni cha kutoa hutuba, ili hutuba sile lazima upande kidogo. Kwa hiyo kutakuwa na kijimimbari pale specially cha kuwashughulia watu, kuwananga, kuwapa makavu. Wakala shaitan, na atasema shaitan, lamma qudiya al-amr, baada ya kukatwa hukumu, yani hukumu ishapitishwa, wa peponi peponi, wa motoni motoni. Pale sasa ndiyo pale inaletwa, akishaambiwa ndio asimame. Na hutuba ile anasema Ibn Abbas itasikika sehemu zote, mpaka watu wa peponi wataisikia. Jamaa wananyoshana wenyewe kwa wenyewe. Na hutuba yake ni khutbatun batra. Khutbatun batra ni ile ambayo haina mukaddima. Mukaddima wa kisheria kama alicho Mtume, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in, au mukaddima wowote ule. Sasa yeye inakatishwa kama ile aliyoitoa Ziyad bin Abi. Ziyad bin Abi mmoja katika viongozi wa Bani Umayya katika mji wa Iraq. Na watu wa Iraq ilikuwa watu matata. Kwa hiyo aliposimama akaona ni safari ndefu, kwanza ndio alhamdulillah nahmadu, akaona amma ba'd, alafu akaingia kwenye maudhu moja kwa moja. Hotuba hiyo inaitwa khutbatun batra. Ndio maana matamko yake yanaibuka hapo si ya kawaida. Amma ba'd, innal jahalata aljahla wadhalalata alamya, maneno makali makali. Kwa hiyo atasimama na yeye atoe khutbatun badra, aseme amma ba'd, ama aliyotangulia. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq. Waqala shaitan, na atasema shaitani siku ya kiyama, lamma qudiya al-amr, baada ya kukatwa hukumu, kupitishwa hukumu ya Allah, ya wapeponi peponi na ya wamotoni motoni, aseme hivi, inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq, Mwenyezi Mungu alikuahidi ni ahadi ya kweli. Pale alipota mitume akakwambieni kwamba kuna siku ya kufufuliwa, kwamba kuna kuhesabiwa, kwamba kuna pepo, kuna moto, yalikuwa ni kweli. Na ili uthibitishe ukweli, jitazame wewe mwenyewe ambaye ukufuata mitume uko wapi? Kwa hiyo jibu unalo. Wenzenu waliofuata wale mnawaona wako peponi, eh? Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli ya kwamba atakufufueni na atakuadhibuni. Ni kweli kama mnavyoona. Wa wa'adtukum fakhlaftukum, na mimi nilikuahidini kwa kweli maneno ya uongo, hakuna kuhesabiwa, hakuna kufufuliwa wala kuhesabiwa wala hakuna pepo wala hakuna moto. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimabu'uthin, maisha ni maisha ya dunia, tunaishi na tunakufa na sisi katu hatufufuliwa. Niliwaambia hayo kweli. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini, fakhlaftukum, lakini sikutimiza ahadi. Nilikuongopeni kwa sababu mimi nilikuwa kazini. Nilichukua ahadi mbele ya Allah akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitachukua katika, nitaangamiza katika kizazi cha huyo Adamu na katika waja wako hawa sehemu ya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa mimi niko kazini kwa sababu baba yenu alinikwaza. Mimi niko katika mapumziko, niko mbinguni. Yeye akaja akaniletea fitna kubwa mpaka ambaye nimsujudie. Mimi nikakataa, nitamsujudia wakati mimi ni bora kuliko yeye. Nikapata laana Mwenyezi Mungu, nikasema siingii peke yangu. La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalil, nitakiangamiza kizazi chake isipokuwa chache tu, lakini mimi nitadili nao. Kwa hiyo nilikuwa kazini.
Kwa hiyo mimi nilikuahidini, Allah alikuahidini ahadi ya kweli, na mimi nilikuahidini ahadi, lakini sikutimiza kwa sababu ilikuwa sisemi ukweli, ilikuwa nakudanganyeni. Wama kana liya alaikum min sultan, na mimi sikuwa na nguvu yoyote, sikuwa na mamlaka yoyote juu yenu, kwa maana kwamba hakuna niliyemlazimisha kwenda kufanya maasi. Kwani wewe ukiondoka watoka pige maji, si watoka na hela zako, muuramba hela zako, muuramba mkanda wa nje, si ndio? Shetani kwambia twenzetu, au enda mwenyewe. Ukienda ukifanya zinaa, si watongoza mwenyewe, au shetani akutongozea kwamba kachukua yule pale, au uenda tongoza mwenyewe. Ukiacha kuswali, shetani anambia usiswali, au wewe mwenyewe uswali tu. Kwa hiyo maovu unafanya wayafanya mwenyewe wewe. Kwa hiyo sikuwa na mamlaka mimi kabisa ya kukulazimisha lazima ufanye jambo fulani. Illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa mimi nilikuiteni, nilikulinganieni, mkaniitikia. Niliwaambieni bwana hakuna moto, mkakubali. Kweli hakuna moto. Sasa mimi nafanyaje? Mimi nilishawishi na mimi nilikuwa kikazi, mkaingia. Sasa mimi ndio siku zote watu wachochezi, maana kama mchochezi afu yeye anachomoa, Ndio hawa vijana ambao ni huyu ndiye anachochea, kama hawa unaoona wanachochea majenzi, afu wanachomoa yeye na familia yake, anafurahi, anakula na nini na nini. Nyinyi mmeumizwa, kiguu kimebomolewa, sikio limekatwa, sijui umevunjwa, yeye wala habari hana. Wame mashujaa, mashujaa. Sasa hii ndio kazi ya shetani. Yeye kachochea watu, kaahidi huko, alafu kule anachomoa, sema ni kweli ni mimi, lakini mimi nilichokifanya, mimi nilizungumza sera zangu kwamba hatukubaliani na hili, na nyinyi mkaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum, kwa hivyo msinilaumu, jilaumuni wenyewe. Yaliyokupateni ni kwa sababu yenu nyinyi wenyewe, mimi sihusiki. Mimi nilishawishi tu. Kwa hiyo mmekubali basi. Sasa mimi makosa yangu nini? Sijalazimisha mtu. Fala talumuni, basi nyinyi msinilaumu mimi, walumu anfusakum, na zilaumuni nafsi zenu, yani jilaumuni wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, lakini hata mkilaumu huku mwanzo walishaambiana, walilaumiana, mwisho akasemaje? Sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahisi, si ndio? Ikawa jambo limeishia hivyo. Iblis kwa kujiamini, unaona anavyoleta hizi paragrafu zake kwa kujiamini, sawa, sio kama atakataa, sio mimi, ni kweli Mwenyezi Mungu alikuahidini na mimi nikawaahidini, Mwenyezi Mungu katimiza, mimi sijatimiza, lakini sikuwa na mamlaka mimi ya kulazimisheni, isipokuwa nilikuiteni mkaiti mkaniitikia. Kwa hivyo msilaumu, jilaumuni wenyewe. Lakini hata mkalaumu mkasema tulaumu, endeleeni kulaumu, si wakatazi, endeleeni, mimi nitaondoka, lakini endeleeni kulaumu. Lawama si mzigo. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kukusaidieni, siwezi kukunufaisheni chochote katika hayo yaliyokusibuni. Wama antum bimusrikhiyya, na nyinyi pia hamwezi kunisaidia chochote. Kwa hiyo hapa hakuna kitu cha kusaidiana, labda tushauriane sasa, tufanyeje? Hapa ushauri hakuna, hapa kila mtu kivyake vyake, mimi kivyangu vyangu na nyinyi kivyenu vyenu, tusitafutane tena ubaya. Kwa hiyo kama ni noma na iwe noma, na noma yako mwenyewe, noma unayo mwenyewe, sio mimi. Kwa hiyo sio kasa mimi, oh, ibilisi shetani, nimefanyaje shetani? Kwa hiyo naondoka, nikirudi tena hapa, cha mtamakuni kilichomnyoa kanga magoya mtakiona. Madhambi ufanye wewe, maovu ufanye wewe, alafu usukumie mimi usewe mimi. Ha? Jamani tuheshimiane. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiyya, mimi siwezi kukusaidieni au kukunufaisheni, wala nyinyi hamuwezi kuninufaisha mimi au kunisaidia mimi katika jambo lolote.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilikwisha yakataa mlionishirikisha nayo tangu zamani, mkanishirikisha na Mwenyezi Mungu. Mimi siku nyingi nilikataa. Mimi nashangaa leo mmoja aleta mapya. Mimi kilichonitia motoni nilikuwa na ya kwangu, na wewe una ya kwako. Kwa hiyo usitafute ya kwako kanibandika mimi, beba mwenyewe zigo lako. Hakuna atakayembebea mzigo wako akasema shetani atakubeba. Mimi na ya kwangu nimeyabeba na ninayajua, na mimi namlilia Mungu kivyangu, na nyinyi kila mmoja amlilie Mungu kivyake. Kwa hiyo tusitafutane ubaya. Inna dhalimina lahum adhabun, hakika madhalimu wa nafsi zao kwa kufanya maovu na machafu, kwa kumfanya shetani, watakuwa nayo adhabu kubwa, adhabu kali mno. Watakutana nayo adhabu kali mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihat, na wataingizwa wale walioamini na kufanya vitendo vizuri. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihat, na wataingizwa wale ambao walioamini na kufanya vitendo vizuri, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, katika mabostani ambayo hupita chini yake mito. Kwa maana chini, kwa kuwa wao wanaishi kwenye magorofa, kwa ukishibalia kwenye gorofa ina maana mto uko chini, ingawa mto unapita kwa mbele. Kwa hiyo uliko chini, maana mto unapita chini kwa mbele ya zile gorofa zao. Huko ndiko na mito ya kila namna, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqin, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Mfano wale wa hiyo pepo walioahidiwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu ni kama ifuatavyo. Ndani yake hiyo pepo mna mito ya maji safi, maji ya harufu yake ni harufu ya miski, sio maji ya kunuka tope au mpaka akatiwe shabu. Ni maji safi, maji yasiyobadilika ladha. Wanharu min labanin lam yataghayyar ta'mu, na mito ya maziwa ambayo haibadiliki ladha yake, ni tamu vile vile. Wanharu min khamri ladhati lisharibin, na mito ya pombe yenye ladha kwa wanywaji. Sio pombe ya duniani ya kunywa mpaka mtu anafumba macho ameza kama vile kalazimishwa. Mtu enda akatie gongo, ende akanywe chang'aa, ende akanywe kangara. Hakuna pombe hata yenye ladha hata moja. Kila anayenywa mtu lazima akaze uso. Sasa kazi gani hiyo? Na harufu mbaya. Alafu baada ya hapo ima kichwa kitapata moto au tumbo litavurugika. Ile la ghaulun fiha wala au atasema ovyo. Lakini ile ya kule ni jina tu, lakini ni pombe ambayo haina kuumwa na tumbo, haina kuharibu akili, ni ladha, sema ladha lisharibin, ni tamu kwa wanywaji, yenye ladha kwa wanywao. Wanharu min asali msaffa, na mito ya asali iliyokwisha chujwa, sio asali tokana na nyuki, asali special Allah kaitengeneza kule. Ukiangalia vyote hivi ni vitu hatari hivi, eh? Asali inaleta anjo, inaleta joto katika mwili. Maziwa yanaleta afya katika mwili. Pombe ina shughuli yake katika mwili, na maji ina nafasi yake katika mwili. Yote inakutengeneza wewe kuwa imara. Halafu na matunda na nyama. Hakuna habari ya dona wala muhogo wala bada huko. Lakini ukilitaka, kwa sababu Mungu shasema lipo, na huwezi kutamani vitu ambavyo ni duni. Ni lahamu na vitu vinywaji vinakuandaa saa yoyote. Uko kivita vita, umekaa kiugomvi tu. Unanielewa eh? Umekaa kiugomvi ugomvi. Kila mtu watakupigana naye, wale watu wako, lakini wa ndani, sio huko nje. Wale watu wako ndani watakupigana wewe, njoo pita huko. Hukumu yako iko huko. Tuko pamoja eh?
Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele, kwa sababu hakuna siku mtu atatoka, kwa sababu Allah anakukabidhi. Wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, na hizi pepo au haya mabustani mmeridhishwa, mmepewa kwa sababu yalikuwa mkifanya. Ina maana Allah akishakupa hii ni yako, ina maana ishakuwa yako. Haya kishakuwa nyang'anywa, Allah hawezi kudhulumu. Kila akukabidhi anakukabidhi, hii hapa ni pako, ni himaya yako. Ndio maana hakuna kutoka, kwa sababu ni pako na hakuchoshi. Siku zote unaona kama ndio kwanza umeingia. Alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Hakika wale walioamini na kufanya vitendo vizuri, pepo ya Firdausi ndio makazi yao, watakaa humo milele, hawatahitaji kuondoka, hawatahitaji mabadiliko. Hakuna habari ya kuleta mabadiliko. Sasa mabadiliko lazima kuwe na reforms, eh? Hakuna habari ya reforms kule wala habari ya nini, ni raha tupu tu. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kwa fadhila zake, fadlan min rabbik. Kwa maana mtu asije anaweka kipengele, asije akaona kwamba kwa sababu ya mali zangu ndio zitaniingiza peponi. Ndio Mtume anasema fanyeni amali, lakini jueni kwamba amali zake mtu sio itakazomuingiza peponi. Qalu wala anta ya Rasulullah, sisi kweli inawezekana ikawa swala afu kichwa kina mambo mengine, hata wewe Mtume? Akasema wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, pata na fadhila. Ndio maana Allah katika sehemu nyingine anasemaje? Innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wazawwajnahum bihuri 'ain yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula wa waqahum rabbuhum adhab aljahim. Fadlan min rabbik, fadlan min rabbik dhalika alfawzu alazim. Hali ya kuwa ni fadhila, ni ihsan itokayo kwa Mola wao. Fadlan min rabbik ni fadli, ihsan itokayo kwa Mola wako. Huko ndiko kufaulu kukubwa, kwamba waumini, innal muttaqina fi maqamin amin, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu watakuwa katika makazi mazuri. Wapi? Fi jannatin wa uyun, katika mabustani na chemchemu na mito. Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, watavaa nguo za hariri laini na nzito za kijani kibichi. Hizo laini si kwa sababu ya joto na baridi, kujisikia raha, kubadilisha badilisha tu. So unajua kitu ukiwa nacho unabadilisha badilisha. Mtu akiwa na gari hata tano, sio kama ile kaichoka, nitatoka na hii, basi mmeenda naye kimona, basi nachukua nyingine. Kule kujisikia raha tu. Kwa hiyo sio kama hizo nguo laini za hariri kwamba laini na nzito kwa sababu ya joto na baridi, ni katika njia ya furaha tu. Yalbasuna min sundusin wa istabraq mutaqabili kadhalika, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wazawajnahum bihuri ain, tutawaozesha mahurul ain. Kuozeshwa kwake ni ukishamilikishwa, hapa ni pako na vilivyomo vyote ni vyako. Yad'una fiha bikulli fakihatin aminin, wataagizia mle kila namna namna matunda katika hali ya amani. La yadhuquna fiha almaut, hawataonja tena mauti, hakuna tena kufa. Illa almautata alula, isipokuwa kule kufa kwa kwanza. Wawaqahum rabbuhum adhab aljahim, na Mwenyezi na Mola wao atawakinga na adhabu ya moto. Fadlan min rabbik, hayo yote utakayopata ni ihsani itokayo kwa Mola wao. Dhalika huwa alfawzu alazim. Ndio akasema hapa biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Tuko pamoja eh? Tahiyatuhum fiha salam, maamkiano yao humo yatakuwa ni salamu. Ni kwamba salamu ni amani, salamu ni sehemu ya amani.
Kwa hiyo ndio maana imeletwa tukawa Waislamu salamu zao ni kutakiana amani, assalamu alaikum. Sio watu kuwaleta maamkiano ya sukajaba, inakuwaje? Hakuna habari inakuwaje? Vipi? Uko poa? Hakuna habari hiyo. Ni amani, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo haya ndiyo maamkiano bora, ndiyo yatakaokuwa peponi, ndiyo maamkiano yao, na hata wakikutana na Mola wao, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Na malaika yadkhuluna, katika sura Ar-Ra'd, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin, salamun alaykum bima sabartum. Kwa hiyo kule ni jambo la amani tu. Tahiyatuhum fiha salam, maamkiano yao humo ni salamu, ni kutakiana amani, kwa sababu pale ni sehemu ya amani. Hakutakuwa na sehemu ile amani ni ile ambayo haina vile vitu vihatarishi vya amani. Nini? Maradhi. Vihatarishi vya amani nini? Kuogopa kuja kuibiwa, kuja kunyang'anya, kuuawa, hakuna jambo hilo. Kufa. Vihatarishi vya amani ni kufa, kule hakuna. Ndio akasema la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, isipokuwa kifo cha kwanza. Na kama tunavyokariri hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa peponi wakishaingia na wa motoni wakishaingia, yanaletwa mauti ala surati kabshin amlah, yataletwa mauti katika sura ya kondoo aliyenona, kisha yaiulizwe, jamani, watu wa peponi mmemwona huyu, mnamjua? Wasema naam, huyo mauti. Jamani, watu wa motoni mmemwona huyu, mnamjua? Sema mauti. Kisha achinjwe hadharani. Wazee wakachimba, anasema na Yahya ibn Zakaria ndo atachinja, sio mambo na nani, lakini atachinjwa. Baada hapo itatangazwa, iambiwe ya ahlal janna khuludu fala maut, wa peponi haya kuishi milele, hakuna tena kufa. Wa ya ahlan nar khuludu fala maut, na watu wa motoni milele, hakuna kufa. Na wale wameambiwa milele ni wale ambao wamehukumiwa hukumu yao ni maisha motoni. Ama wale ambao Allah akawahukumia kuadhibu motoni kwa muda, na ni watu waliokufa na la ilaha illa Allah katika moyo wao, lakini kuna vitu ambavyo walivifanya viko nje ya utaratibu na hawakutubia, na Allah akaamua waadhibu hawa. Tunakariri kwamba watatoka kutokana na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha kwamba yakhruju minan nar man kana fi qalbi mithqala dharratin min iman, kila ambaye ana la ilaha illallah, kila ambaye ana iman hatokaa motoni milele. Na hizo ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunaamini na tumetoshikana. Yule anayesema hatotoka anajiaminia hivyo kutokana na itikadi yake potofu, ndiyo anajua yeye mwenyewe kwa mimi nitakaa milele, kwa sababu sio kama ni mtakatifu, ana vurugu nyingi anazifanya. Kwa hiyo yeye hatarajii msamaha. Ina maana akifa katika hali hiyo yeye ndakaa motoni milele, ndio alivyojichagulia, na Allah atamhukumu hivyo hivyo. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Yule anayepingana na mtume, mtume asema hivi, asema hakuna, ni hivi, shekhe wangu asema hivi, sawa, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko alikoelekea, alafu nini, nuslihi jahannam, tutamuingiza katika jahannam. Wasaat masira, na ni marejeo mabaya yaliyoja hayo. Adhana Allahu min dhalik. Hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.